Changamoto zilizoko huku nafikiri hata nyinyi ni mashahidi, mmeona hali halisia ya barabara. Kwa kweli barabara hazipitiki kwa ujumla, pamoja na kwamba eneo hili la mtaa huu ndiko kunakojengwa hospitali ya wilaya ya Ilemela, lakini changamoto kubwa ni barabara. Wananchi huwa wanajitolea kwa ajili ya kulikarabati hili barabara. Huwa wanatumia nguvu zao kulima sehemu ambako labda limeharibika, lakini kwa kipindi hiki wameshindwa kwa sababu mvua zilikuwa nyingi sana. Hasa na nyinyi mmeona hali halisia kwamba mvua za mwaka huu tuseme ni kila mkoa, si kwa hapa tu Ilemela. Ombi letu kwa serikali ni kwamba hebu watujengee barabara, watutengenezee barabara. Serikali itutengenezee barabara ndio swala kubwa, kwa sababu kwanza ukiangalia eneo hili ndiko iliko hospitali ya wilaya ya Ilemela.
Kwa kweli barabara hii ni mbovu sana, yani pikipiki zinapita zinaharibika, hata magari menyewe yanaharibika tu, yani zinakwama. Si unaona kama gari hiyo imeshakwama hapo, haiwezi ikapita. Nataka mtutengenezee barabara iwe nzuri. Unaona?
Maana nikamwomba waziri aje aone kwamba tayari tunayo hospitali ambayo inatakiwa kutoa huduma kwa wananchi, lakini haifikiki kwa maana ya kwamba hata ule urahisi sasa kuwasogezea wananchi haupo. Kwa ndio maana nikamleta nikamwomba aje aone hali halisi ilivyo. Hospitali imeshindwa kufanya kazi, barabara ni mbovu, kwa hiyo tunahitaji ile barabara itengenezwe ili huduma watu waweze kupata. Na ndio dhamira ya serikali kwamba tumesogeza huduma, tumetengenezea hospitali ya wilaya, basi iweze kufanya kazi. Sasa haijaanza kufanya kazi kwa sababu haifikiki. Hata vifaa tu kuleta hakuna namna ya kupitisha. Nyewe wenyewe mmeona mpaka sasa hivi tumekwama, njia ni mbaya mbaya mbaya. Hapa pana nafuu, ukienda kule mbele hapapitiki kabisa. Kwa hiyo mimi nachoomba tu sana sana serikali waone umuhimu wa kuiweka hii barabara katika matengenezo yale ya dharura ili hospitali iweze kufunguliwa ifanye kazi. Bila kufanya matengenezo ya dharura hapa, tukisubiri bajeti, manake hiyo hospitali itakaa bila kazi kwa sababu hatuwezi kufika, watumishi hawezi kufika, vifaa haviwezi kufika. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuwa na hospitali ambayo itakuwa imekamilika, lakini haiwezi kufanya kazi kwa sababu tu ya barabara.
Athari za mvua kama serikali tunazitambua, ndio maana wakati huu wa mvua tunaendelea kupata maombi au tunashughulikia maeneo ambayo yana changamoto za uharibifu wa mvua. Kwa hiyo mameneja wetu wote wa TARURA nchi nzima, mameneja wetu wote wa TANROADS nchi nzima, wakati wa mvua kila shida inapotokea wanatuletea. Kwa hiyo na mimi uwepo wangu hapa ni sehemu ya kazi ambayo nimekuwa nimeianza baada ya bunge kwamba natembelea kuona maeneo ambayo yameharibika. Na kwa sababu tuna utaratibu, kwa mfano upande wa TANROADS peke yake tulikuwa na bilioni 8 nukta kama 5 hivi 6 ambazo tulikuwa tumezitenga kutegemea kwamba wakati wote kama tukipata mvua tutakuwa na fedha kwa ajili ya kurejeshea hii miundombinu. Lakini kwa mwaka huu kipekee imekuwa tofauti kidogo kwa sababu mvua zimekuwa nyingi kupita kiasi. Kiasi kwamba sasa hivi kwa upande wa TANROADS peke yake tulikuwa na maombi kama ya bilioni 25 na ushee hivi, ambao ni kama ziada kwenye bajeti ambayo tulikuwa nayo, ambayo serikali ilikuwa inafanyia kazi kwa lengo hilo hilo la kuhakikisha kwamba wananchi tunawakwamua kwa kipindi cha mvua. Lakini kama ninavyosema kwamba kuna sehemu zingine ambazo tunahitaji muda maalum kwa matengenezo. Yako maeneo mengine ambayo sasa maji bado yanapita kwa wingi, tunafanya kuwanasua wananchi, lakini baada ya mvua kuwa zimepungua na maji yamepungua, kule ndio tunaenda sasa kwa maana ya periodical kwenda kurudishia hii miundombinu ikiwemo mabarabara hizi na madaraja. Na barabara hii leo ambayo tulikuwa tunaikagua basically ni barabara ambayo kama mnavyoshuhudia sio hapa tu ambao magari yamekwama, lakini hata maeneo mengine. Ni barabara muhimu, inapita kwenye maeneo ambayo wananchi wako wengi, tunahitaji kuwahudumia, lakini inapita maeneo ambayo kuna shughuli za kiuchumi, lakini inakwenda kwenye maeneo ambayo pia kuna huduma kama kule kuna ujenzi wa hospitali imekamilika. Lakini na sisi kama Wizara ya Ujenzi ni jukumu letu kuona kwamba barabara inakuwa sehemu ya huduma, ili watu wanaokwenda kwenye shughuli mbalimbali, wanaokwenda kwenye matibabu, wanaokwenda kwenye shule ya wanafunzi na waenda kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo na kiuchumi wanapata huduma. Kwa hiyo kikubwa mimi niwahakikishie tu Wanailemela na niwahakikishie wananchi ambao wako maeneo haya ambayo hii barabara mmeishuhudia kwamba imeharibiwa sana mvua.
Kwamba tutakuja na mwarobaini. Yako makadirio ambayo injinia ameyatengeneza, sisi upande wa serikali tunayachakata ili tupate fedha, na yumkini mvua ikipungua tuifanye hii barabara iwe bora zaidi. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi wa maeneo haya pamoja na maeneo mengine nchini ambayo yameharibika na mvua, utaratibu wetu kama serikali tunakwenda kuyarejesha maeneo haya, alafu baadaye tutaendelea na utaratibu wa ujenzi. Nafahamu ujenzi mwingine hauwezi kwenda kwa kasi, kwa mfano ujenzi wa barabara za lami, pale tutapokuwa na unyevunyevu mwingi na wa maji mengi katika ardhi, shughuli hizi za ujenzi wa barabara za lami pia nazo zenyewe zinaenda kidogo, kwa sababu hatuwezi kujenga barabara ya lami wakati kukiwa na unyevu mwingi, kwa sababu kitaalamu unyevu na kiwango chake ukizidi, hatuwezi kwenda kujenga kwa barabara hizo za lami. Yako maeneo mengine nchini ambayo tutaweza kuona kwamba kama ujenzi unaenda kwa kasi ndogo, lakini katika hali ya kawaida tunajipanga kwa maana hiyo. Na ndio maana unaona maeneo mengi nimekuwa nikitoa wito, yale mambo ambayo yanaweza yakafanyika wakati hizi mvua zinaendelea tuendelee nayo. Yale maeneo ambayo tunaweza kuseti makaribati kuwafanya wananchi wavuke tuendelee nayo, tutaendelea kufanya hivyo. Kwa maana hii ziara yangu mimi ni ya kukagua kuona athari za mvua, lakini kwa sababu nafahamu pia yako maombi ambayo yametufikia kwa ajili ya fedha ziada ili tuweze kwenda kurejesha miundombinu, hasa kipindi ambacho tumepata mvua nyingi.